Naam, mtazamaji wa Kakwale TV, ikiwa ni siku nyingine tena leo ya furaha, ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa ya tarehe 12 mwezi mzuri kabisa, mwezi wetu wa tatu, ambapo leo hii tutakuwa na Dkt. Lucy Mwanisawa ambaye yeye atakuwa anatupa baadhi ya vitu fulani kwa maana ya utoaji wa elimu kwa wanawake wa mkoa wa Rukwa. Ni vipi wanawake wanaweza wakafanya kwa ajili ya kujitegemea kiuchumi. Wali mengi anayo Dkt. Lucy kutuambia siku hii ya leo kuhusiana na mwanamke wa mkoa wa Rukwa, ni nini unatakiwa kukifanya. Kwanza tuende kwake Dkt. Lucy akajitambulishe, lakini baada ya kujitambulisha sasa moja kwa moja tuelekee kwenye yale ambayo leo hii tumemwitia hapa, yawe faida kwangu na pia yawe faida kwako. Habari ya uzima,
Salama kabisa.
naendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, sijui wewe.
Kwa utambulisho wako mrefu zaidi, mtazamaji wa Kakwale TV anatamani kukufahamu kwa utambulisho mrefu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Lucy Herman Mwanisawa, ni daktari, niko kituo cha afya Mazwi kilichopo manispaa ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa. Ndio.
Naam, sasa tukiwa tunaenda moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo leo hii imetuleta hapa. Kwanza moja, tulikuwa tunataka tupate elimu ya wanawake, namna gani wanawake wanaweza kujitegemea kiuchumi. Kumekuwa kuna wimbi kubwa la wanawake kuwa tegemezi kwa baadhi ya watu fulani, na baadhi pia wanawake kukata tamaa kwamba labda mwanamke anasema mimi sikuingia shule basi siwezi kufanya kitu chochote kwenye jamii, yani sina thamani kwenye jamii. Labda tumekutafuta wewe kama daktari ukiwa ni mwanamke ambaye umesoma, lakini pia tuna imani kuna changamoto nyingi ambazo umekutana nazo katika elimu yako, lakini pia umeishi na wazazi. Nataka umuinspire huyu mwanamke ambaye yeye hajasoma na yuko nyumbani na anaona hawezi kufanya kitu chochote. Sasa tunakupa nafasi hii ili uzungumze na wanawake wa mkoa wa Rukwa. Ni nini ambacho mwanamke anaweza akakifanya yule ambaye hajasoma? Ni vitu gani ambavyo yeye anaweza akatumia kama fursa kwake, lakini hajaviona? Kupitia wewe, hebu wakumbushe wanawake wa mkoa wa Rukwa ni vitu gani ambavyo wanaweza kuvifanya vikawa fursa kwao. Karibu.
Kwanza ni wasalimu wanawake wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme tu swala la uchumi halihitaji tu mtu ambaye hajasoma au aliyesoma. Swala la uchumi ni mtambuka. Leo nataka nizungumzie kuhusu wanawake na namna tunavyoweza kujikomboa kiuchumi. Mwanamke yote anaweza kujikomboa. Katika swala la kilimo, nipende kuwapa moyo wanawake wenzangu, hasa wanawake wa mkoa wa Rukwa. Tukijikita kwenye kilimo, tukiachana na kilimo cha mazoea kwamba tumezoea kulima kilimo cha mkono ama kwa kutumia ng'ombe, tuanze kufikiria kulima kwa kutumia trekta. Tuanze kufikiria kupanua mashamba yetu, badala ya kulima eka moja ama mbili, tuanze kufikiria eka 5, 10, 20 na kuendelea. Labda mwaka huu unaweza ukalima eka moja, lakini panga malengo ya kwamba mwakani nataka nilime zaidi ya eka moja. Mwaka unaofuata unaongeza. Hasa tufikirie sana kilimo cha kisasa. Tutumie pembejeo, tutumie kilimo cha kutumia trekta ili tutokane na mazao, kupata mazao machache. Na inawezekana sisi wanawake tukiamua tunaweza, kwa sababu wanawake tuna uwezo mkubwa. Kama mama unaweza kulea familia, ukamlea baba, ukalea na watoto, lakini wakati huo ukafanya na vitu vingine. Kwa nini tusijikite zaidi pia kwenye masuala ya kiuchumi? Haya yote yanawezekana. Hebu tuanze sasa, manake huwezi ukasema nitaanza kesho. Tuanze sasa, tuanze sasa, tuamue kuweza kufanya vitu vya kujiongeza kiuchumi, na hasa kwenye sekta ya kilimo. Yapo mazao mengi, kwa mfano mkoa wetu yapo mazao ya kipaumbele kama mahindi, kilimo cha mahindi, kilimo cha mpunga, alizeti. Lakini tufikirie zaidi na mazao ya biashara, mazao ya kimkakati. Hayo yote yanaweza yakatuinua kiuchumi. Tuna maeneo mengi ya kuweza kufanya shughuli za kilimo.
Tusijikite tu kwenye haya mazao ya kawaida ya kila siku kama mahindi, alizeti, mpunga. Tufikirie kulima parachichi, tufikirie kulima michikichi, tufikirie kulima kahawa, mazao ya biashara hayo. Tufikirie kulima ngano, tufikirie kulima maboga kwa namna ya kukuza uchumi. Yaani tufikirie hata haya maboga ya tulime ili tufanye biashara. Tusilime tu maboga kwa ajili ya kutumia kwenye familia, kwa sababu huku kila vyakula vinastawi. Mungu ametujalia ardhi nzuri, tunapata mvua kwa wakati, tuna maeneo makubwa yenye rutuba. Kwa hiyo tukiamua haya mazao ya kimkakati tukayatilia mkazo, wanawake tunaweza kujijenga kiuchumi na kukua kiuchumi, na itakusaidia sana mwanamke wa mkoa wa Rukwa kujikwamua kwenye uchumi na kujitoa kwenye masuala ya utegemezi. Ifike mahali tusitegemee tu akina baba watuhudumie kila kitu, kwa kuwa tunaweza. Na sasa hivi hata Mama Samia ameweza kutu inspire wanawake vile anavyofanya vizuri, na sisi tufanye kwenye maeneo yetu, hata kupitia hivi vitu ambavyo ni vya kawaida tunavifanya kila siku. Mfano Mspazi wanafanya vizuri sana, tupate hata muda wa kwenda kupata stadi sehemu zile. Majinja ni watu wanaolima kilimo kwa upana zaidi na wako vizuri kiuchumi.
Sawa. Labda tunazungumzia kilimo kwa wanawake, lakini pia kuna changamoto pia nyingine ambayo tunaiona hapo.
Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya wanawake ambao wanasema mimi labda siwezi kufanya kilimo, labda mimi nimeonelea kufanya labda biashara, kupata mtaji ili nifanye biashara.
Ndio.
Hao wanawake ambao wao kilimo hawawezi, ila wanaweza wakafanya biashara, unawaambia nini?
Kama nilivyoanza kusema, mkoa wetu umejikita kwenye masuala ya aina tatu: biashara, kilimo na ufugaji. Nikija kwenye biashara, nimeona wanawake wengi wanafanya biashara, lakini inawezekana wengine wamefanikiwa, wengine hawajafanikiwa na wamekata tamaa. Niombe rai kwa wale waliokata tamaa. Biashara inahitaji kwanza uwe na maarifa juu ya biashara unayotaka kabla ya kuanza mtaji. Manake wanawake wengi tunasema labda hatuna mtaji, mimi namtegemea baba labda ndo anipe mtaji, lakini mtaji unaweza ukaupata kwa sababu popote unaweza ukapata. Unaweza ukaanzia kilimo, lakini ukaja kile utakachopata kwenye kilimo ukakihamishia kwenye biashara. Mfano labda umelima umepata labda gunia 5, unaweza ukaanzia hizo hizo gunia 5 kuhama kwenye kilimo kuja kwenye biashara na ikawa ni mtaji. Lakini kabla ya kufikiria mtaji, tuanze kufikiria maarifa juu ya biashara tunayokwenda kuifanya. Hiki ni kipaumbele kabisa. Kabla hujafikiria biashara yoyote, ufanye kwanza upate taratibu ya biashara unayotaka na taarifa kamili kuhusu biashara unayotaka kwenda kuifanya. Tufanyie tafiti kabla ya kuanza biashara. Hiyo iwe ni kipaumbele namba moja. Kitu cha pili, ukishapata study kuhusu biashara unayotaka kwenda kuifanya, kitu cha pili iwe ni kutafuta mtaji. Ukishapata mtaji, sasa angalia eneo ambalo unakwenda kufanyia biashara. Wengi tunaangalia mama fulani anafanya labda mama ntilie na mimi nifanye mama ntilie. Kumbe labda mwenzio alifanya study kuhusiana na eneo lile, akaona kuna uhitaji wa chakula. Sasa na wewe ukienda ukaanzisha biashara, inawezekana eneo hilo hawana uhitaji sana wa chakula, wana uhitaji wa kitu kingine. Kumbe ukipata taarifa kamili kuhusiana na biashara unayokwenda kuifanya, naamini kabisa unafanikiwa. Na kitu kingine kwenye biashara inahitaji nidhamu. Na bahati nzuri mimi ni mtumishi wa serikali, lakini ni mfanyabiashara pia, ni mjasiriamali. Kwa hiyo ninafahamu vizuri kwenye biashara inahitaji nidhamu kubwa. Ukishakuwa na biashara yako, unatakiwa ufungue akaunti. Kile unachokipata kidogo weka kwenye akaunti. Tuepukane na habari ya kuweka pesa kwenye simu, nyumbani au mfukoni. Hiyo haitupi tija. Ni lazima tuwe na akaunti za benki Unaweka kidogo kidogo, na pia tuwe na nidhamu ya kuhifadhi pesa. Namaanisha unachokipata ni lazima uwe unaweka akiba. Usile kitu nani pesa yote unayoipata. Lazima kiasi uweke akiba, ule kidogo. Lazima tujinyime ili tutoke hatua moja kwenda nyingine. Yes, lazima tujinyime. Bila kujinyima huwezi ukakua kiuchumi, hauwezi. Itabaki tu ni story, nilianzisha biashara ikanishinda. Kumbe ulikuwa unakula hela yote mpaka ya mtaji unakula, hauweki akiba.
Auweki akiba.
Kwa hiyo ni lazima tuwe tunajinyima, tunakula kidogo, tunawekeza, tunaachia akiba.
Okay. Okay.
Nidhamu nyingine ya pesa ya biashara. Usimpe mtu akufanyie biashara kwa kuwa ni rafiki yako ama ndugu yako ama unamuonea huruma kwa kuwa labda ni yatima ama ni mama mjane. Hakikisha unampata mtu wa kukusaidia biashara mwenye elimu au ujuzi juu ya ile biashara. Hii itatusaidia sana wanawake hasa wa mkoa wa Rukwa kutoka kwenye hali ya chini kwenda juu. Kwa nini nasema hivyo? Ukimpa rafiki au ndugu anaweza kawa hana uzoefu na ile biashara, mwisho wa siku akaiua ile biashara.
Kweli.
Lakini ukipata mtu anaweza akawa ndugu au rafiki, lakini awe na ujuzi juu ya biashara ambayo unataka kumkabidhi na uchungu pia wa biashara ambayo anatakiwa akusimamie, hapo utapiga hatua.
Na uchungu nacho.
Lakini ukimpa tu kwa sababu huyu ni rafiki yangu nampa, hapana, tunakuwa tunakosea na tutashindwa kufanya biashara.
Muda kazi inaweza kukushinda.
Kazi inaweza kukushinda, na wengi wanafeli hapo kwamba nampa mtu kwa sababu ni hana uwezo labda ili nimsaidie nampa asimamie duka langu.
Au unamchukua ndugu yangu kutoka kijijini namleta mjini ili tusapotiane maisha.
Ehe, ehe. Kumbe yule hana ujuzi juu ya biashara, matokeo yake ataiua biashara. Lakini ukitafuta mtu ambaye ana ujuzi, hata kama ni ndugu, lakini ana ujuzi na uzoefu na kitu unachotaka kumpa asimamie, utafanya vizuri.
Ndio.
Yes.
Kikubwa awe na uwezo wa kile kitu ambacho anatakiwa kusimamia kwa muda huo.
Yes. Yes.
Sio kwenye biashara, sio kwenye kilimo.
Sio kwenye kilimo, kila kitu, kila kitu.
Niko na Daktari Lucy, tunaendelea kupiga story, lakini wewe mwanamke mkoa wa Rukwa, hizi ni za kwako. Mimi nazichukua za kwangu kama baba. Kuna kitu hapo nimeshaondoka nacho. Naam, tukiwa tunaendelea kuwaelimisha wanawake wa mkoa wa Rukwa, lengo ni wao wachomoke kiuchumi, ndio tukiwa tuna target hivyo. Sasa tuendelee na elimu yetu, tunakurudia kwako tena, tunakaribisha. Endelea.
Nimezungumzia kilimo, nimezungumzia biashara na kuja kwenye ufugaji.
Ndio.
Mama wa mkoa wa Rukwa, unaweza ukaanza hata na kuku wa kienyeji, ukaanza na ng'ombe, ukaanza na mbuzi. Kwa mfano, naweza nikatolea tu mfano unaweza ukawa unanunua ndama, unawanenepesha. Baada ya mwaka mmoja unaweza ukauza awale, yule ng'ombe atakuwa amekua, hatakuwa mdogo, kwa sababu umedhamiria ni kwa ajili ya biashara. Unamnenepesha ili anenepe, awe mzito, uuze kwa bei ya juu. Kwa hiyo unakuta unazalisha faida kubwa kuliko ulivyonunua.
Kubwa.
Kadhalika hata kuku unaweza ukasema labda hawa kuku wa kisasa ni changamoto kuwafuga. Yaani nasema hata kwa yule mama wa kijijini anaweza akaanza hata na kuku.
Yeah.
Kuku sio lazima uchukue wakubwa, unanunua vifaranga wadogo kwa bei ndogo, unawakuza. Wakishakuwa unauza kwa bei ya juu, tayari pale unazalisha faida, itakusaidia kuinua kiuchumi. Lakini kadhalika hata mbuzi, unaweza wale mbuzi wadogo wadogo, wewe ndo wakishaacha kunyonya unawanunua. Ukishawanunua unawaweka bandani, unawalisha pumba, unawanenepesha, basi baada ya muda unawauza kwa bei kubwa. Kwa hiyo yes,
Ni kwa manake ufugaji wa kuku za kienyeji, tukiachilia mbali kufuga kama mboga ya baba mkwe na wageni wanaokuja nyumbani, inaweza ikatumika kama ni moja ya kitega uchumi kwa wanawake.
ndio. Yes, inaweza ikatumika kama moja ya kitega uchumi kwa wanawake.
Sasa labda hii elimu nisema ni pana sana ya hawa kuku, anaweza akawa anawatunza kwa mazingira yapi, labda kwa utaalamu mdogo.
Ndio.
Hawa kuku anaweza akaanza na kuku wangapi? Kuna mwingine anasema jamani, mimi nina kuku kamoja tu pale nyumbani. Sasa je, haka kanaweza kakaniletea mafanikio yale ambayo nayakusudia?
Yes, kuku anaweza akaanza hata na watano.
Akanunua kuku wadogo wadogo, unaweza hata ukanunua 2,000 2,000. Kwa hiyo ukiwa na 10,000 tayari una mtaji wa kuanzia na kuku.
Ndio.
Unachukua wale wadogo wadogo, bahati nzuri ukipata kuku jike anayetaga, wakikua wakianza kutaga pale pale yale mayai usile. Unaacha yanatotoa, unapata kuku wengi zaidi. Kwa kuanzia hapo unaweza ukawa unapata mtaji kuanzia hapo.
Kuanzia.
Cha msingi ni kuwapa tu dawa wasiweze kufa na magonjwa ya kuku.
Ndio.
Ni kutafuta mtaalamu anakupa ushauri kwamba hawa kuku kwa umri walionao wape dawa hizi. Dawa ni nyingi, nadhani madaktari wa mifugo wanajua zaidi, lakini mimi naweza nikasema hivyo kwamba tunaweza tukaanzia hata na mtaji wa 10,000 kufuga kuku.
Kufuga kuku na pia ikaleta chachu ya
Na baadaye unaweza hawa kuku wa kienyeji ukaja wakiongezeka ukawauza ukapata mtaji wa kuchukua kuku wa kisasa ukazalisha mayai, ukazalisha kuku wa nyama. Yaani yote yanawezekana, lakini tunasema, natoa mfano kwa mtu wa chini kabisa ambaye hana uwezo mkubwa, yaani mama wa kule kijijini, kwamba hata yeye anaweza kufanya kitu.
Yes. Ambaye yeye ana wale kuku lakini anasema ni kuku wageni.
Ni wa wageni, kumbe anaweza akaboresha, wageni wakapata mboga na yeye akapata nani, akaongeza uchumi kupitia kuku.